Yes bana, ni matumaini yangu umzima wa afya mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel, chimbo moja tu ambalo tunakusogezea yale matukio yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele, ambapo nipo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile zote taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, na moja kwa moja taarifa ambayo tupo nayo hapa inamhusu aliyekuwa mwekezaji wa klabu ya soka Young Africans na mkurugenzi wa Quality Group Limited, bilionea Yusuf Manji amefariki dunia leo Juni 30 mwaka 2024. Yusuf Manji amefariki dunia akiwa Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Bana, hii ni taarifa kuhuzunisha ambayo imewakumba wanachama lakini pia mashabiki wa klabu ya soka Young Africans na wadau wa soka kutoka pande zote za dunia, lakini kwa ukubwa zaidi kwa Tanzania kutokana na ukubwa wa Yusuf Manji katika nyanja za soka. Tunafahamu alikuwa mwekezaji wa Young Africans, lakini pia alihudumu Young Africans kwa mafanikio makubwa na kupelekea kuifanya klabu ya soka Young Africans kuwa ni moja kati ya klabu tajiri, lakini pia klabu ambayo ina uchumi ambao ulikuwa imara kipindi Yusuf Manji akiongoza klabu ya soka Young Africans akiwa kama mwekezaji. Sasa hizi ni moja ya taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii na ni taarifa ambazo zimezungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Ukipita kupitia peji mbalimbali utakutana na hizi taarifa. Lakini hapa tunayo pia moja ya message kutoka kwa uongozi wa klabu ya soka Young Africans ambapo umetoa taarifa kuwa umepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyekuwa mdhamini na mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans Yusuf Manji. Taarifa hiyo imesema kifo cha Manji kimetokea leo Juni 30 mwaka 2024 nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amesema enzi za uhai wake Yusuf Manji alikuwa kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa ajili ya kuijenga klabu ya soka Young Africans. Hili ni pigo kubwa kwetu Young Africans na familia ya michezo kwa ujumla. Tutamkumbuka Yusuf Manji kwa mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo kwa klabu yetu na namna alivyokuwa akijitoa kwa hali na mali katika kuendeleza sekta ya michezo Tanzania. Hayo ni maneno kutoka kwa Engineer Hersi Said. Ndugu yangu, ndugu Yusuf Manji alihudumu katika nafasi mbalimbali za kiuongozi ndani ya klabu ya soka Young Africans kama mdhamini na mwenyekiti, ambapo hadi umauti unamkuta alikuwa mwanachama Young Africans. Uongozi wa Young Africans unatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wanamichezo wote nchini kwa msiba mzito wa mpendwa wetu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Ebana, huu ni waraka mrefu kutoka kwa klabu ya soka Young Africans chini ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambapo alizungumzia kuhusiana na ukubwa ambao aliufanya Yusuf Manji kipindi akihudumu kupitia kikosi cha Young Africans, lakini pia alizungumzia kuhusiana na ile support kubwa ambayo Young Africans ilikuwa ikipata kutoka kwa Yusuf Manji. Ebana, hizi ni taarifa za kuhuzunisha ambazo zinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, ambapo ni kama vile ni moja ya taarifa ambayo sio nzuri kwa wapenzi wa Young Africans, lakini pia na wadau wa soka ambao wanapatikana kupitia soka la Tanzania. Ebana, mimi naitwa Jackson Jambele, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao.